Mimi naambia Obinna ukweli. Naambia Obinna ukweli. Hawa watu wenye unaona wanakuja wanafanya kitu ina trend, usichukulie advantage ya kuwakulia.
Sema na manage.
Hakuna kitu yenye kumanage hapo mtu. My friend. Kuna ile kitu hata wewe mtu wa media hapa unaweza ni manage ukiniuza, unaweza nifanyisha interview. Kuna mtu anapiga content pale, akishapiga content, kuna mtu amekaa tu kwa studio yake anangojea hati hiyo video itrend, alafu aite huyo mtu kwa studio, bado pia yeye anataka kuja. Mimi naambia Obinna, hakuna kitu na manage hao vijana. Kitu ya kwanza unamaliza kinyota. Mtu akikuja huko asikie, ilikuwa inafaa nipate 2 million, anasikia nimepata 9,000, 900,000.
But yeye ndo ameorganize.
Kuorganize organize vitu gani? Obinna hakuna organize. Hakuna kitu ana organize. Bwana, nikuulize. Watu ambao Destroyer na Majembe. Jalango, mtu wa kwanza kunini kupeleka kwa Ruto hizo maneno hiyo vita alikuwa nani? Sasa alikuwa Jalango. Obinna alijuaje? Obinna kitu yenye alipata ilikuwa ni pesa. Aliambiwa niwapatia ticket na pesa ndio hizi, na watu wakasanya. Hii ingine alikuwa kwanza ameorganize kabla hiyo, alikuwa ameorganize na huyu jamaa wa Tanzania huyo mzae hakuja pigana na kijana mdogo. Kama huyu kijana angekuwa mrefu angeumizwa. Huyu kijana aligeti sisi Wakenya ndio tulimwambia asipigane huyo mtu. Juu ile hawezani na yeye, na ndio mali Obinna alikuwa anataka apigane na huyu kijana. Sasa hii ana organize group nyingine, anataka tena kulia vijana. Kila nyota yake ikikua, amkulia ni anakuja kwa Facebook, hata na market, na yeye anakuja mpaka anafungua YouTube na kila nini na Facebook. Ndiye alikuwa anakulia. Kulia. Sasa ni kumarket. Kuliwa. Na ni wa Obinna. Majembe ilikuwa ifunguliwe Majembe, baada ya ile na jina Majembe. Sio ku market mtu. Kama anataka ku market mtu atafuta makomedi. Makomedi ndio wanatafuta. Lakini kijana kama Majembe, Bavu, wale ni watu wanatafuta kukula na wanataka wakule. Baba alipatiwa na Obinna, yeye ndiye alienda kufanya akajenga mama yake. Lakini Obinna ndiye alibaki nazo. Ati hiyo ndio market mtu.
Aliandaa vurugu tu apate pesa nyingine tena.
Anaenda kufaidika sana, yeye ndiye anaenda kufaidika. Obinna ndiye anaenda kufaidika. Sio vijana. Wewe niambie, ngoja kwanza. Wewe niambie, ati unasikia hii vurugu ilikuwa ukishinda unapata 1.8 billion. Lakini inakuja ati unapata plan alikuwa nayo. Ilikuwa anakuwa mtu mchafu. Alianza kukashifu hiyo kitu, hata anamkulia. Anataka kulia watoto wa wenyewe.
Hiyo nayo tutakubali. Hiyo tunaambia tu Obinna. Hizi vita kina sijaribu talanta za vijana, hata kama unawaita ati tunauza, si kura wenyewe. Anakuja anataka apatiwe na ati yeye achukue 900,000 na